Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, baada ya kifo cha Albert Ojwang basi Kenya hakujatulia kabisa, rabsha imeonekana hapa na pale baina ya polisi na raia. Naam, hususan pande za Nairobi ambao hata kulikuwa na goons ambao walikuwa wamekuwa mobilized na kiongozi wa Nairobi ambaye ni Sakaja, ambaye hivi sasa basi Sakaja analaumiwa na kukashifiwa vikali, ikiwemo Inspector General wa polisi ambaye pia naye yumo ndani, ambaye polisi wake walikuwa wakiandamana na magunzi hao ili kuchapa watu na kuwaumiza vibaya pande za Nairobi na kuiba, ikiwemo laptop ambazo zingine zilionekana na polisi, zingine zikaonekana na goons. Pia kuna video ambayo ilionyesha magunzi hao wakiingia kwa duka la laptop na wakaiba kabisa, ikiwemo maduka tofauti tofauti ambao waliingia wakaibia watu na watu wameingia hasara sana wenye biashara pande za Nairobi CBD. Basi Sakaja amelaumiwa na viongozi wengi sana pande za Nairobi hususan, ambapo mobilizer ambao walikuwa wamechukuliwa na Sakaja basi inasemekana ni mmojawapo akiwemo Swale Sonko ambaye watu tunamuona kwa video ambayo ilikuwa ni mtu wa Sonko, lakini hivi sasa basi ni kama amekuwa mtu wa Sakaja, na inasemekana huyo ndo mshukiwa mkuu ambaye anatumika na Sakaja, ikiwemo Gaucho pia. Lakini hivi sasa basi lawama zote zimeingia na zimeenda kwa jamaa ambaye anaitwa Swale Sonko, ambaye yeye ndo amemobilize watu mpaka wa Kenya. Basi wamesema ya kuwa wakimuona mahali popote itabidi wamshambulie na walipize kisasi. Naam, mwenyewe basi Swale Sonko hata tunaona amekimbia na pia ametoa video ya kuomba msamaha ya kuwa venye alikuwa anaongea kwa mtandao basi huwa si ukweli, huwa ni urongo, kwa hivyo watu wasimwamini, na yeye si yeye mwenye alimobilize watu pande za Nairobi, japokuwa kuna magunzi kadhaa ambao walishikwa na raia wa kawaida na wakatandikwa vibaya. Hata kuna yule mwenye alilaishwa chini kwenye sewage na akaambiwa afanye nini, akaweze kutambaa. Naam, kuna hiyo video ambayo nimekuwekea hapo mbele ya Swale Sonko akiomba msamaha na Gaucho naye akisema ya kuwa basi maandamano ya tarehe 25 ambayo wamepanga hivi sasa, basi yeye amesema hataki na wala hataki kukuwe na maandamano tarehe 25 nchini Kenya, ikiwemo jamaa ambaye ni activist ambaye ni Boniface Mwangi ambaye amepinga madai hayo na kusema ya kuwa kutakuwa na maandamano tarehe 25. Na pia kumetoka mkanganyiko wa majenzi kadhaa, wengine wakisema watafanya maandamano, wengine wakasema hawatafanya maandamano. Na maandamano hayo tarehe 25 basi wanasema ni ya kurepresent huu mwingine ambaye alipigwa risasi juzi ya rubber bullet ambaye aliharibiwa na babake akajitokeza akaongea, lakini kwa uzuri hakuaga. Na tunajua sote basi kijana huyo alikuwa akiuza mask na hakuwa amechokoza polisi, alikuwa amesimama tu, polisi wakaenda wakamshikilia na wakamvuta pande za pole ya stima na wakampiga risasi, na pia wakatoka polisi hao, japokuwa walishikwa na kufunguliwa mashtaka. Hivi sasa tunaona kesi yao bado inaendelea mpaka sasa. Hii hapa video ya watu hao wakiongelea, ikiwemo activist Boni Mwangi, akiwemo Swale Sonko, akiwemo Sakaja akisema ya kuwa Nairobi ni yake na basi atafanya vyovyote ili ku make sure Nairobi iko sawa, na yeye mwenyewe basi kama mtaandamana yeye mtamkuta ground, kumaanisha kumkuta ground basi ya wale magunzi ambao walikuwa wamewatuma pande za Nairobi ili kuweza kupigana na waandamanaji wale wenye walikuwa wanaandamana bila fujo. Hizi hapa video, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
He, Wakenya jo, mmenikimbiza jo na matusi enye niliband. Acha tu nikubali kama binadamu niliband. Na kuband kwangu wenyewe watu wangu, mimi ni content creator tu. Mimi ni content creator kama ama content creators wengine. Sasa kuna watu wanachukulia advantage ya maneno zangu zile nasema. Mimi naomba msamaha kama Swale, naomba msamaha jo watu wangu. Mmenikimbiza jo, oneni kule nimesimamia. Oneni kule nimesimamia jo. Imebidi nisimamie dala. Sasa imebidi nisimamie dala.
Nataka niingie hapa ndani ya hii stadi nilale. Nataka kulala ndani ya hii stadium, Raila Odinga Stadium. Lakini
On 25th, we are going to State House. Tarehe 25 mwezi huu tunaenda moja kwa moja kumng'oa Rais William Ruto mamlakani. Kikatiba tutaandamana moja kwa moja mpaka makaaji makuu yake William Ruto na tumng'atue mamlakani. Once we reach State House, we are not going to leave. Once we are in the street, hatuendi street kurudi kulala home majamaa. Mimi siendi street nirudi nilale home. Ati oh, sasa tumesha represent wenye walikufa, tukuje tulale. Those guys who died, they know that we changed. Wanajua Ruto alienda, wanajua Ruto ako jela. Those kina Rex Masai, they know Ruto is in prison. They know we are probably starting fresh. So this time tunaenda kwa street kumaliza hii kitu tulianzisha. It's war, my guys, it's war. Wakiniua sawa, nyinyi wengine focus. Focus. You must understand this. Ojwang is gone. You are next. Ojwang alitolewa kwao akiwa amekaa. So hata wewe ukae hapo kwenyu watakutoa. Watakutoa mtu wangu. Ni venye tu siku yako haijafika na unadhani haitafika. Hapo ndio unajidanganya. Unadhani haitafika. Wake up on 25th, be a man enough. Wewe mwanaume hapo kazi ni kuchonga mogoka, hauna kazi. We ni mwizi. That is the day hiyo wizi yako. Twende tuibe vitu State House. Au goons mlikuwa mmelipwa State House, kuna mali ya pesa mingi. Twendeni huko. That is where we are going. That is where we should go. It's war majamani, vita hii tunapigana. It's war. Wacha wakuue, wacha waniue, waue wengine, but we must send the message. We must send the message. Amkeni tupiganie hii nchi. Otherwise tutakufa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. And me, I'm ready to die for this country. Are you ready to die for it? Are you ready to lose everything for this country? Are you? Or you're just a coward? Hmm? You're just a coward. Wake up. We have to fight for this country. On 25th, Congress, on 25th, on 25th, sema half term. Half term on 25th. We cannot deal with this mediocrity. Never. This kakistocratic type of government must end. Hmm? You all see the kleptocracy in these politicians and in this government, and you're just seated there thinking that it will be fine. No. On 25th, State House. Tung'oe hiyo motherfucker, tubaki na nchi yetu, tutafute president mwingine. Thank you. On 25th, we are going to State House.
Before I say anything, I want to put a bold disclaimer. As a Gen Z, I will not attend 25th maandamano. I will not be there. Because last time I was in the streets because the finance bill was not aligning with what I wanted and it was not aligning with my interests as a Kenyan citizen. This time round, the adjustments are okay. I've read the finance bill. According to me, it is making sense. Why am I going to the streets? Now, let me tell you something. I'm sorry kama mimi ni mbaya. Hiyo siku nyinyi mkienda mkimarch, mkienda State House, I will be sitting in the comfort of my home eating meat. Nitakuwa na wawa, nitakuwa na crisps, nitakuwa na kebabs, nitakuwa na juice yangu pale, nitakuwa nikiwaangalia kwa TV, enjoying myself as I watch the movie. After that I will be reporting ni nani amepigwa risasi, nani ameshikwa, nani amefanywa nini. I will be here updating you because wewe una akili. Now what sahi unaenda, okay, sahi unaenda kumarch State House. Shida ni nini? Ukiambiwa what is the problem, utasema shida ni nini this time round? Cheni ujinga. Mkitaka kuni unfollow, unfollow sahi, ndio hii button nimekupatia. Unfollow sahi. If unfollow ukitaka. Hate me or love me, I'm telling you the truth. Yule mtu ambaye ataumia ni mzazi, hata si wewe mwenyewe. Wewe utapigwa risasi, umekufa, you are dead. Your parents ambao sahii unang'ang'ana Nairobi unawahasulia, ndo watakuwa wakipiga nduru, unawachia pain, depression, everything. Sahii sisi maisha yetu inaenda kawaida. Kuna mtu alipigwa risasi ya mguu, amekatwa mguu juzi, anaonyeshwa kwa taarifa, maisha yake ilibadilika. Naona kama ni justice for Ojwang, we were on the streets juzi. Hata mimi I was there, nikasema justice for Ojwang. This time tunaenda kusema justice for who? Ama finance bill imefanya nini? Let me tell you something. If you have not understood how Kenyan politics work, Bro, utaenda tu kwa maandamano. But as far as mimi nimesoma finance bill, as far as ninajua venye politics ina work in Kenya, bro, I love myself, I love my family, bro. I want to be there. Yes. Nyie endeni maandamano, I will be reporting by the way. Mkiwa mnanitumia hizo videos, nitakuwa nawapostia. But I will not be there. Wewe umeenda kama peaceful protester. Opposition lazima itake kupaka blood the government so that wakue government iko na makosa. So opposition obviously is going to pay goons to come to the protest. Now the government itself italipa goons pia to distract na kuwauzia nyinyi maprotesta uoga, ndo next day msirudi kwa maandamano. So government yenyewe itatuma goons wakuje kwa hiyo maandamano. Gava yenyewe ya Ruto. And I'm not supporting Ruto by the way. Ikifika 2027 nitaangalia ile mambo amefanya, nitaangalia opposition yake ni nani, nitajua nani nitapigia kura. Wacheni ujinga. Wacha ujinga. Haya. Na mimi sijasema eti oh nini, na support Ruto mimi, na nilimpigia kura, na mimi sasa simsupport. Lakini ikifika election nitaangalia Ruto anasimama na nani. Gachagua anapigia Ruto 10 tena. Na useme mimi ni wa Mlima. Nataka mtu akuja na ideas. Ningekuja mtu kama Matiang'i, nitapigia Matiang'i for example. Mtu kama Jimmy Wanjigi akisimama na Ruto, nitaconsider. Jimmy Wanjigi ideology zake zina align na what I want, nitapigia Jimmy Wanjigi. Lakini mnasimamisha hao wengine versus William Ruto. Bro, Ruto is better than the opposition. Mwambie ukweli, mkatae, mpende, hiyo ni shauri zenu. Haya, mimi nimemaliza. Na sijafanya video nipende by the way. Eti we are marching to state with who? We are marching to State House with who? Cheni ujinga.
Last week walinipata unawares. Warudi tena, wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu, yani si wanasema kuna siku wanakuja, wajaribu kugusa mali ya mtu yoyote.
Sasa.
Haiwezi kutawaliwa na burukenge kama hii, kama Sakaja. So mimi naomba hatua ichukuliwe kwa Sakaja pia, kwa hao mahuni ambao tuliona wakipita hapa wakimsifu, walishikwa kwa video, wachukuliwa hatua na Sakaja ashikwe, ashtakiwe kwa kufuruga amani kwenye jiji la Nairobi. Hatutaki mambo iendelee vile inaendelea saa hii. Mimi nimeona huzuni sana kwa mambo ambayo vile imetendeka. Vijana wanapigwa na maandamano ni haki ya Mkenya kuandamana. Hatutakubali nchi irudi nyuma. Na nataka kuambia hata wa
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.